Sana wadhamini wetu Yanga wanataka kufanya mabadiliko. Yanga wanataka kufanya mabadiliko. Ditram Nchimbi, jezi nambari 29, anataka kuingia kwa upande wa Yanga, anatoka jezi nambari 25. Jezi nambari 25 kwa upande wa Yanga ndio amekwenda kwenye bench. Ngoja niangalie vizuri. Oh, Lamine Moro. Inaonekana maumivu aliyoyapata hayafanyi kuwa rafiki kwake kucheza mechi hii. Refa amekwisha ingia pale uwanjani kuambia wachezaji wa pande zote mbili, mko tayari? Tuko tayari. Mtibwa moja, Yanga hawajapata kitu. Refa anaangalia kusini, angalia kaskazini, mashariki, magharibi, anangojea tu mambo yawe mazuri, na mpira umeanza. Dakika 45 za kipindi cha pili lala salama zimeanza. Mtibwa wakiwa na goli moja, Yanga hawajapata kitu, na mpira ule umetoka magharibi ya uwanja. Yanga sasa wanatoa mashambulizi yao kusini kupeleka kaskazini lilipo lango la timu ya Mtibwa. Abdul Aziz Makame anaingia kwa nguvu zote, anautoa ule mpira, unakuwa sasa ni wa kurusha. Sisi tunaangalia lineup yetu hapa, tunasema hii inatakiwa ikae hapa, hii ikae hapa. Wadhamini wetu kama kawaida wanaendelea na pambano hili. Dawa tatu, Hitmax, Kamal Steel na Mbet. Mpira umekwisha rushwa kuelekeza katika lango la timu ya Yanga. Salum Kihimbwa, mambo mazuri kwake leo, anatishia, anatishia ya pili, anachomeka ule mpira mmoja mrefu sana. Ramadhan Kabwili anaudaka katika kichwa cha beki wake na mchezaji mmoja wa timu ya Mtibwa. Ramadhan Kihimbwa yuko chini, refa anapiga filimbi. Yanga wataki kabisa. Hey. Yanga wataki, na coach na doctor wa timu ya Yanga ndio anakwenda kumtibia pale mchezaji yule wa timu ya Mtibwa ili asiendelee kupoteza muda. Dakika ya kwanza tu ameanguka chini Kihimbwa yule. Alafu Kihimbwa anaangalia ni nani huyu? Na wale watu wa huduma ya kwanza wa timu ya Mtibwa nao wanafika, amekwisha nyanyuka. Anaambiwa songa nje hapa upatiwe tiba zaidi, alafu sisi tusonge mbele. Ref Kisuda Mesha Suda, nimemzoea ndugu yangu Kisuda Leso, DJ wa zamani. Ramadhan Kabwili amedundia ule mpira, ameupiga mrefu sana, weka kifuani. Faisal cheza kule pembeni kwake Juma Abdul, anatuliza captain, anapiga pasi moja ndefu sana kule, Nchimbi amekwisha ingia kwenye kibendera kule cha magharibi cha mashariki kule, anamgongesha mchezaji Dickson wa timu hii ya Mtibwa, unatoka unakuwa ni wa kurusha. Yule anakwenda kurusha wa Yanga Abdulaziz anaenda taratibu. Kihimbwa amesharudi uwanjani. Makame anausugua sugua ule mpira, anaukuta. Oh, anageuka anarusha, anarusha kweli kweli mpaka katika lango la timu ya Mtibwa. Goalkeeper Shahid Mohamed anasema hii chakula hii. Anarusha Shahid Mohamed katikati. Kibwana Shomari pasi moja ndefu sana. Bado Adeyumu anauacha ule mpira unatoka. Anasema ninaurusha mimi sasa. Line yuko mbali kabisa, alikimbia msukosuko pale. Kisha rusha ipe. Anaambiwa umemvuta hapo mchezaji mwenzako. Anasema nini? Anaambia ndio. Wakati mwingine miili nayo ina matatizo yake. Mtibwa taratibu kama sio wao vile. Huyu mchezaji anazidi kuuvuta tu kule mbele. Raha ya ushindi bwana ndio kama hivi. Anaambiwa hapo Fourth official anamwambia ni hapo, umekosea. Anamwambia haya, piga. Dickson Job kwa mguu wake kule ingiza katika lango la timu ya Yanga, pasi moja ndefu inakataliwa kule. Nchimbi alikuwa amerudi nyuma. Haya, anapiga pembeni kule magharibi ya uwanja, mashariki kule. Anakuambia Nchimbi twende. 1 2 3, pasi moja ndefu kule. Bado gonga kichwa Molinga anakuwa mvivu. Unataka Nchimbi tena anaweka. Anawekwa chini, refa anasema madhambi, mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu Ya Mtibwa. Refa anasema ndio. Foul ilifanyika au madhambi ilifanyika hapo. Wachezaji wa Mtibwa wanakwenda tu ile kutia tia rapcha rapcha ile kuwaondoa mchezoni wachezaji wa timu ya Yanga. Dakika ya 4 hiyo ya kipindi cha pili, Mtibwa 1, Yanga hawajapata kitu. Kuna wachezaji watatu wa timu ya Yanga wanapiga jaramba akiwemo Mrisho Khalfan Ngassa, na wa Mtibwa nao wako wanne katika lango lao nyuma kule wanapiga jaramba. Refa anasema mtakaa hapa na msiondoke, mkisonga mbele najua mimi nini cha kufanya. 1, 2, 3. Papa Molinga, mutu ya nguvu, mutu ya Mungu, yuko pale. Papa 1 2 3, anapiga ule mpira ule unadunda. Hey. Hey. Aliupiga ule mpira ukadunda namna Said Mohamed akataka kufanya nini, akabidi auguse na kutoa nje na kuutoa ikawa ni kwa kona hiyo. Ditram Nchimbi au Ditram Nchimbi anaanza pasi fupi kwake Kaseke, kwake Nchimbi, lakini ile pasi anaipiga namna gani? Vipi Kaseke? Bado Nchimbi, umeanguka hapo unachungulia. Wanaondoka sasa. Salum Kihimbwa, Kihimbwa na Makapu. Makapu anaamua kutoa nje, hataki mchezo sasa. Makapu amekuwa mnyonge sana baada ya ile bao Yanga kufungwa likitokea katika mguu wake. Mtibwa anaurusha ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga mashariki ya uwanja. Yuko Isa Rashid, pasi moja ndefu inakuwa reflected, Yipe anakosea ule mpira, wanaondoka sasa Mtibwa. Chanongo yuko ameingiza katikati katika lango la timu. Said Juma Makapu anagonga kwa kichwa, offside, kibendera kiko juu, refa hajaona. Abdul ndo anamwambia refa angalia kule. Abdul nani? Abdul Juma Abdul anausogeza mbele, anaambia ache janja yako. Kuna mpira mwingine ulikuwa umeingizwa katikati. Juma Kabwili, Ramadhani Kabwili kwa miguu yake, piga kwa mguu wake wa kulia katika lango la timu ya Mtibwa. Pasi moja ndefu sana, Nchimbi anagongwa, anaanguka. Faisal Salum anatoa pasi Fyongo. Faisal anaingia tena, anagusa ule mpira. Naam, Faisal alinyanyua mguu, anaambiwa sio hivyo. Faisal anajifanya kama asikia anachozungumzishwa na refa. Refa anasema weka hapo. Dakika ya 6, Mtibwa 1, Yanga hawajapata kitu. Ligi kuu ya Vodacom. Zuberi Katwila yuko pale. Hali si hali. Mechi za mwanzo Mtibwa walikuwa zamani wanacheza vizuri sana, alafu mwisho ndio wanaboronga, lakini sasa hivi mpaka dakika ya mwisho Mtibwa itabidi wacheze kweli. Dickson wa Mtibwa, Makame anagonga kwa kichwa cha kubetua, Faisal anagonga kwa kichwa cha kubetua, Adeyum Sale, pasi moja ndefu, Molinga anaukosea ule mpira. Haya, Yanga sasa wanataka kuamka haraka haraka, anakwenda Adeyum Sale, Adeyum rusha kwa mikono yake miwili, yuko pale nani, Molinga, Papa Molinga anaukosea, anaangusha, anaambiwa umefanywa madhambi. Jezi namba 49. Moja ya kazi ambayo Molinga au mchezo unamfaa ni kunyanyua chuma kwa mwili ule, hawezi kuutumia. Mjomba wangu Sabu alikuwa anaweza sana kutumia ule. Kija wewe na kipa mnasombo wote mpaka wavuni. Adam Sabu walikuwa Sabu wawili hao, Adam Sabu na Hamisi Sabu. Hamisi Yanga, Adam Simba. Haya, Adeyum anaingiza katikati katika lango la timu kule, Mtibwa anaokoa. Makame anatokea kwa mbele, anataka kutoa pasi lakini anagomewa. Isa naye anafika pale kwa mbali sana. Kwenye chake ule mpira unapigwa pasi moja ndefu sana. Kihimbwa yuko pale. Makame nani yule? Hey, Makapu hataki mchezo sasa hivi. Ile mbwembwe nini zote hataki. Kihimbwa tena mashariki ya uwanja, Kihimbwa, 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 Kihimbwa. Isa Rashid yuko kwa mbele anasema nitupie hapo. Lakini wameshafika Yanga. Isa Rashid, Yanga anataka kufanya tena upuuzi. Isa Rashid anaambiwa hapana, umemfanyia madhambi mwenzako. Shabiki wa Yanga wako hoi. Ramadhan Kabwili kwa mguu wake wa kulia, dakika ya 8 anapiga pasi moja ndefu huku kageuka Nchimbi, anageuka Faisal, anampiga chenga mtu reja reja, anataka kupigwa lakini anakataa. Abdulaziz Makame kwa Adeyum, magharibi ya uwanja, cheza kule kwake nani? Kaseke anakuwa ameukosea. Ali Sonso anaweka katika himaya yake katika paja kwa mguu wake.